Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwanza tunamtanguliza Mungu. Cha kwanza tunashukuru mpaka hapa tulipofika ni kwa uwezo wake. Cha pili, katika matokeo ya mpira yanatokea, tokeo lolote linaweza likatokea ukafungwa, ukadraw au ukashinda. Sisi kwa mchezo wetu wa jana wa kwanza tumepoteza na tumecheza na watu ambao kiukweli level yao iko juu, siwezi kusema uongo. Niko mbele yenu hapa naongea leo kama Simoni. Tumecheza na watu ambao wako katika level ya juu na sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu. Na cha pili, matokeo ya mpira ndio yametokea vile. Sisi tuna focus kwenye mechi ambazo ziko mbele yetu ambazo zimebakia mbili. Mimi naamini nafasi tunayo. Watanzania wazidi kutuombea, wazidi kutuamini kwa sababu hakuna wachezaji wengine, ndio sisi tunaowakilisha Watanzania, na tunajua nyuma kuna watu zaidi ya milioni 50 wanatuombea na wanataka tupate matokeo kwa mazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji naweza nikasema matokeo ya jana ni matokeo ya mpira, tuyapokee yote kwa pamoja, na kingine tuangalie mechi ambazo ziko mbele yetu, na mimi nitafanya vizuri.
Hesabu zimefanyaje hapo?
Ndio maana nikasema katika mpira kuna matokeo matatu. Nimetanguliza Senegal kwa sababu ni timu ambayo tumeanza kucheza nayo na ni timu ambayo kuna wachezaji wengi ambao wanacheza Ulaya. Nikizungumzia Ulaya inajulikana timu nyingi wanacheza. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejipanga kupambana nao. Matokeo yatakayotokea uwanjani itabidi tuyapokee kwa sababu hakuna mchezaji ambaye au hakuna mtu ambaye anashindana anasema mimi naenda kushindana napoteza. Hapana. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwenye hizi mechi ambazo ziko mbele yetu ya Kenya na Algeria, na mimi tutafanya vizuri. Watuombee tu wa Tanzania kwa ujumla. Sisi kama wachezaji tumejipanga, hatuna kitu chochote ambacho tunahofia kwa wachezaji ambao tunacheza nao. Na kingine labda naweza nikasema sisi ndo mara yetu ya kwanza katika kushiriki katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu ambacho tutakipata kutoka nacho hapa, hata tukishiriki kwa mara ya pili basi tuta move kutoka hapa tutaelekea tena sehemu nyingine, kwa sababu hata Uganda na wao pia walikuwa hivi hivi, walianza taratibu na wao sasa hivi wameanza kusogea. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wetu sisi wachezaji kama wachezaji ni experience kwetu ambayo kidogo inatufanya tuonekane labda tuko tofauti na wenzetu ambao wanacheza. Na kingine labda naweza nikasema tutafika, naamini tutafika kwa sababu wachezaji wanatamani sasa hivi wengi wao kutoka nje, na tukitoka wengi, tukiwa wengi nje itatusaidia hata katika timu yetu ya taifa kufanya vizuri zaidi.
Subscribe MCL Digital.